Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mweka hazina wa shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam la umoja waendesha pikipiki tairi mbili na tairi tatu, kwa maana ya bodaboda na bajaji. Nafikiri la kwanza tunatoa pongezi kubwa sana kwa bodaboda Tanzania nzima na wananchi Tanzania nzima na wamachinga na mamalishe kupiga kura kwa amani na kuto kuvunja amani ya nchi yetu na kumchagua kiongozi ambaye tunaona amestahili. Ndio maana tumempa kura kwa kishindo sana Dr. John Pombe Magufuli. Na vile vile nipongeze baadhi ya marais ambao juzi nimeona katika taarifa ya habari ambaye wakipongeza ushindi na wamesema wao wamekubali kusaini kutokana na wao walikuwa wanashindana, lakini kapatikana mshindani mmoja, lakini na wao wanahubiri kama tunavyohubiri sisi amani ya nchi yetu. Na amani ya nchi yetu ni tunu. Ni bora kula ugali maharage kwenye amani kulikoni biliani la kuku kwenye machafuko. Tunaona nchi jirani, amani ni tunu ya nchi yetu. Lakini baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, vile vile naomba niwaase kama tulivyoasa tarehe 26 Mnazi Mmoja tulifanya maandamano ya amani mkoa wa Dar es Salaam, kwa kumaanisha nchi nzima kitaifa, kama shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam la wasafirishaji wadogo wadogo. Tulisema baada ya kupiga kura kila mwendesha pikipiki ataendelea kufanya kazi zake, asivunje amani. Na sisi tumeonekana waendesha pikipiki huwa tunatumiwa sana na vyama vya kisiasa, lakini wao walikuwa wanatufanya sisi kama ngazi, wanapanda wanaondoka, lakini tulikuwa hatuoni. Baada ya miaka 5 ya nyuma tulikuwa tunaiona serikali yetu mbaya sana, lakini tumeona serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imetengeneza usawa kwanza kwa wanyonge, mamalishe, machinga, bodaboda. Kwa hiyo kikubwa romance ambazo wanasema watu waandamane, watu wafanye vurugu, hilo kama waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam, na tunawaasa Tanzania nzima, kila mwendesha pikipiki atafute mkate wa wanaye.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Kibago, ni mfanya biashara ndogo ndogo katika mitaa ya Kongo na Grey Machinga. Hali ya yote mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokitaka ndicho alichotuletea. Tulisema kabla, kwa tilipu hii hatutofanya jambo baya la aina yoyote zaidi ya kwenda kumsapoti Mheshimiwa Magufuli. Na tulisema kwa nini tulisema? Tumesema hatukuwahi kuwa huru toka na kabla ya uhuru. Tukakaa barabarani, wafanya biashara ndogo ndogo, bodaboda wakafanya shughuli zao. Alipoingia yeye alituahidi 2015 kwamba nitakwenda kuyafanya hayo ambayo hawa wanayahitaji, na kweli alitufanyia. Sisi kwa hilo tulimpongeza sana. Lakini pia tuseme leo, baada ya kumpata rais wetu Magufuli John Pombe, hatutokubali, hatutaunga mkono watu yoyote wanaosema kwamba tuandamane. Kwa maana wanasema kila mwenye kununa awe na sababu. Hatujaona sababu iliyotushibisha wafanya biashara ndogo ndogo mpaka tukakubali kwenda kufanya jambo ambalo kwetu sisi si salama. Tuna familia, tuna majukumu. Kauli ya Magufuli hapa ni kazi tu, na ndiyo sisi tunaokwenda nayo. Haya yote mimi nimalize kwa sababu wenzetu wengi walishasema mengi. Tukiongezea hapo tena tutakuwa tunaongeza chumvi. Ila niseme jiwe walilo likataa wahasi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amani ya Bwana iendelee kutawala katika nchi yetu.
Habari za saizi ndugu wanahabari. Kwa jina naitwa Daudi Lauriani, ni katibu msaidizi wa bodaboda na bajaji Tanzania. Nimefuatana na viongozi wenzangu wa bodaboda na bajaji shirikisho mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu wa Machinga. Lengo letu la kutukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Watanzania kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya ya kuweza kutimiza wajibu wa kikatiba kuchagua. Tulio wengi tunakumbuka tarehe 28 baada ya siku kadha za wagombea kunadi sera zao, tarehe 28 ilikuwa ni wajibu wetu wa Tanzania kumchagua ambayo tulimkubali. Kwa hiyo tunapongeza wale viongozi ambao wameteuliwa, wamechaguliwa kwa kura za kishindo wakiongozwa na jemedali wetu Mheshimiwa Rais mteule John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameshinda kwa kishindo. Sisi kama tasnia ya bodaboda na bajaji Tanzania tunajua ni mambo mengi aliyotufanyia kipindi cha kwake cha kwanza kilichopita, na sasa ni kipindi cha pili, tunaamini ni mengi anaenda kutufanyia. Lakini hatutasita kusema haya kwamba pamoja na jitihada za Watanzania wengi kupiga kura, pamoja na jitihada za vyombo vya ulinzi kulinda amani, pamoja na jitihada za Watanzania wengi waliojitokeza kulinda amani wakati wa kupiga kura na wakati wa kampeni, sasa ni wakati ule ule wa kujenga nchi yetu kwa kuungana na viongozi waliochaguliwa kihalali, waliochaguliwa kwenye sanduku la kura, ambao wameshinda kihalali.
Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Leo tumeitana siku ya Jumapili, ni siku njema, lakini kikubwa tunachokizungumzia leo hapa, sisi kama Wamachinga, mama ntilie na bodaboda, tunatoa pongezi kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa ushindi mkubwa wa kishindo. Sisi Wamachinga tunaita ile ni tsunami. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipiga kura kwa amani, tulienda kutekeleza wajibu wetu wa kupiga kura, tukapiga kura kwa amani, tukaendelea na shughuli zetu. Na hata hivi leo tunavyozungumza siku ya Jumapili, nchi yetu iko na amani na hatimaye tumepata washindi wetu wa bunge, madiwani pamoja na Mheshimiwa Rais. Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaenda kuijenga nchi yetu kwa umoja na amani na utulivu kama ilivyo ada.